Niliwaambia msiwe wanyonge. Unaweza ukawa na nguvu usijijue kama una nguvu. Unaweza ukawa na uwezo usijijue kama una uwezo. Na nikaenda mbali nikamwambia mkuu wa chuo, lazima tutumie hili ndio jeshi lako. Lazima tuwe wamoja. Kiukweli kabisa, dhati ya moyo, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Yaani nimefarijika sana. Naona kabisa chuo chetu kinaenda mbali zaidi. Morali ipo kubwa na nimeona mageuzi makubwa, nitayazungumza hapa. Kwa kweli Karia nakupongeza sana, Mungu akubariki sana. Mwenyekiti wa bodi nakupongeza sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kungekuwa yale mambo ambayo tumeyaeleza hayajatekelezeka hapa leo pasingetosha. La kwanza, tulivyofanya ziara nilikuta jengo lina miaka 4 halitumiki, lakini wadogo zetu wanateseka, hawana makazi. Lile block F. Nilivyouliza utekelezaji wa hili jengo kiasi gani, niliambiwa pale zaidi ya milioni 600. Nikasema hapana, lazima mfanye hii kazi. Nikaja nikarudi wizarani, nikabanana na ndugu zangu hao wa wizara, shikamana nao mashati nzuri, mimi ndogo bwana, ukinizingua tunazinguana, shughuli imeisha. Tukabanana vizuri tu, tukamwambia bwana, wewe tutakupa milioni 300 tu, wewe fanya hiyo kazi. Leo nimefarijika, yani nimeshangaa, nikasema hiki kweli chuo cha maji, jengo lile limeisha kwa milioni 300 na vitanda vipo. Chezea chuo cha maji, piga makofi mengi sana. Yani nimefurahi sana, yani hujui tu, sijui niseme.